Irtadau ayuha nnasu, zindukeni enyi watu, wanzajaru, na mugombeke au mkatazike, anil ishtighali bima la yanfau, katazikeni kwa kujishughulisha na vitu visivyo na manufaa, wala yufidu, wala havina faida. Fasaufa taalamuna aqibata jahlikum, kama hamjafahamu sasa, muda mfupi ujao mtafahamu hatima ya ujahili wenu. Mtafahamu muda sio mrefu matokeo ya ujinga wenu, ujahili wenu. Watafritikum fi jambillahi, na kule kupoteza kwenu wakati mkafanya chini ya kiwango mambo ambayo Allah kakuagizeni. Tafriti ni kufanya chini ya kiwango, kufanya sivyo ulivyopaswa kufanya. Na ifrati ni kuchupa mipaka ukapitiliza, ukafanya zaidi ya vile ulivyoambiwa. Yote mambo mawili kwenye dini ni makosa. Kwenye sura ya 18, Suratul Kahfi, aya zake za mwisho kule, Allah amemwambia mtume wake atuambie hivi: qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, sema ewe mtume, waambie watu, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hatukujulishini wale ambao wanafanya amali nyingi duniani, wanajituma sana kufanya mambo tofauti tofauti, lakini kazi zao zinaishia kwenye hasara, wanafanya vitu valueless, havina faida, havina thamani. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hatukujulishini watu ambao wanapata hasara kwenye amali zao. Wameishi muda mwingi duniani na wamefanya mambo mengi duniani, lakini baada ya kuondoka duniani yote walioyafanya hayana tija, ndo hasara maana yake. Faida iliyotegemewa wapate wameipoteza wenyewe, wakaishia kwenye hasara. Ni nani hao? Tunataka tuwajue. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, ni wale ambao muda mwingi wa maisha yao, juhudi zao, harakati zao, kuchakarika kwao, wanajituma kufanya mambo yenye faida ya duniani peke yake. Dhalla sa'yuhum, yani matendo yao, juhudi yao ya kiutendaji imebezi moja kwa moja fil hayati dunia, kwenye mambo ya dunia hii. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wakati huo wakifanya mambo yenye manufaa na dunia tu, wenyewe wanajihesabu wanatenda mema. Ukimgusa kwambia mimi Muislamu kuliko wewe, mimi nimeanza ya mambo ya ibada tangu baba yako hajazaliwa. Sasa inasaidia nini wewe ujuba wote huo? Lakini muda wote alioishi anayoyafanya ni kwa tija ya dunia yake tu, hayako kwenye vigezo vya kwamba hivi anavyofanya ni ibada zinastahiki au ziko kwenye kiwango cha kwenda kulipiwa thawabu siku ya malipo. Anayoyafanya hayamo kabisa kwenye orodha ya ibada. Wahum yahsabuna, lakini wenyewe wanadhania annahum yuhsinuna suna, yote wanayoyafanya wanasema wanatenda mema, wanachofanya wenyewe wanajipasisha, wanaona wako sawa. Ulaika, watu hao, alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqai, ndio wale ambao wamekataa kuwa kuna siku ya kukutana na Mola wao. Kafaru biayati rabbihim, aya za Mola wao wamezikufuru. Yani kuna maelekezo wameletewa, fanyeni hivi, msifanye hivi, ni aya zilizoteremshwa. Hawakufanya mambo yao kwa mujibu wa maagizo ya aya za Allah, wamezikufuru, wakawa wana mtindo mwingine wa kufanya mambo yao. Kwa hiyo aya hizi hazimuongozi yeye, anaongozwa na maazimio ya vikao na mambo mengine, vifungu sijui vya maazimio ya Umoja wa Mataifa, sijui kanuni zake za kazi, Pengine kama ni polisi anafata police general order, na hata hiyo nayo wakati mwingine inapigwa upande. Mtu anabuni tu ya akilini mwake akafanya. Taratibu zitakuwepo, hata hizo zao za dunia zikakwepwa, wakafanya watu watakavyo. Yote wana target kupata faida ya mambo yao ya duniani tu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanafanya hivyo huku wenyewe wanajihisabu wanachofanya ni vyema. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ndio waliozikufuru aya za Mola wao zilivyowaelekeza, sivyo walivyofanya. Waliqaihi, na hawa ndio walioikufuru siku ya kuja kukutana naye. Wamesema hakuna kukutana na Mungu wala chochote. Kwa hiyo walioyafanya wala walikuwa hawana woga, hata hawajuti baada ya kufanya. Fahabitat a'maluhum, kwa hivyo hizi amali zao zilizoonekanwa nzuri, habitat, zimeondoshewa thamani ya kulipiwa thawabu. Matendo waliyoyafanya duniani kwa vigezo vya akhera hayastahiki kulipwa kwa vigezo vya akhera, kwa sababu hawakufata utaratibu, hawakwenda kwenye procedure. Kwa hiyo yote walioyafanya hayakuwa ibada, hawakumfanyia Allah ambaye ndo mwenye kumiliki siku ya malipo. Kwa hiyo siku ya kukutana naye hawana chochote kitakachowanufaisha, hawalipwi kitu. Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru. Hivyo basi, kwa sababu wameishi duniani muda waliopangiwa kuishi kimakosa, walioyafanya yako nje ya utaratibu, hayakustahiki kulipwa. Dhalika jazauhum jahannam, maana yake malipo yao itakuwa ni moto wa jahannam. Kwa nini wanatiwa katika moto wa jahannam? Bima kafaru, kwa sababu ya kukufuru kwao, walichoagizwa wamekikataa, kaagizwa kingine kafanya kingine. Kukufuru kwao kunapelekea watiwe katika moto wa jahannam. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, na muda walioishi duniani wamezifanya aya zangu nilizowatumia, muongozo wa mtume wangu niliyemtuma kwao, wamechukulia hivi vitu kwao ni upuuzi tu, havina maana yoyote, wakavidisregard. Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru, hivyo basi malipo yao ni moto wa jahannam kwa sababu ya kukufuru kwao. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, wakafanya aya zangu nilizowatumia na mtume wangu niliyewatumia ni vitu vya upuuzi, havistahiki wao kuvithamini na kuvifanyia kazi. Kwa hiyo kashughulika muda mwingi alioishi duniani, hakukaa bure tu, alikuwa yuko busy anafanya hili na lile. Anayoyafanya siyo aliyoagizwa, utaratibu aliotumia kufanya hayo si wo uliopangwa, kapoteza kila kitu. Kwa hiyo hiyo si tabia nzuri. Ndo hapa kwa ufupi anaambiwa mwanadamu, kalla, acha hiyo tabia, acha. Kama hutaki kufahamu, saufa taalamuna, muda mfupi ujao mutafahamu nyinyi wenye tabia hiyo. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua. Dhalika zajarun wa tahdidun, ni kemeo na ni makamio ya Allah. Ai, maana yake irtadau ayuha nnasu, zindukeni enyi watu. Wanzajaru, na mukatazike, anil ishtighali bima la yanfau wala yufidu, mukatazike na kujishughulisha kufanya mambo ambayo kwa hakika hayana manufaa wala faida kwa vigezo vya akhira. Fasaufa taalamuna aqibata jahlikum, muda mfupi ujao mtafahamu matokeo ya ujahili wenu. Ujahili ni ignorance, yani wamepewa vitu wakavi-ignore, wakavikataa, sema hatuvitambui. Matokeo ya kutokutambua kwao kile walichopaswa kufanya watayaona muda mfupi, sio mrefu. Kila mmoja siku roho yake ikichukuliwa, anaona kule anakokwenda. Kama vitu vingine alikuwa hataki kuviamini, pale kila kitu anakiona in reality, kwenye uhakika wake.
Kwa hiyo saufa taalamuna akibata jahlikum, karibuni mtajua matokeo ya ujahili wenu, kule kutokujua kwenu, kujipumbaza kwenu, watafritikum fi jambillahi, na kule kufanya mambo chini ya kiwango kwenye maagizo ya dini ya Allah. Wanshighalikum bilfani anil baqi, mutajua wakati huo jinsi mlivyojishughulisha na vitu vya kupita, mukaacha kujishughulisha na vitu vya kudumu vitakavyobaki milele. Yani mnashughulika na dunia ambayo siku zake zinahesabika, hatimaye dunia mtaiwacha au itawaacha. Huko mlikoambiwa kuna maisha ya milele, lakini hapa ndo yanapoandaliwa. Hapa yanapoandaliwa hamkuchukua hii nafasi mkafanya maandalizi ya huko. Kwa hiyo mnakwenda hakuna maandalizi yoyote. Wakati wako umeutumia vibaya kwenye mambo ambayo siku ukifumba jicho yote uliyoyafanya kwenye wakati wako hayana faida hata chembe. Kama unajipenda, acha hiyo tabia, sio nzuri. Kalla saufa taalamun, acheni hiyo tabia. Kama hamuelewi leo, karibuni hivi mtajua. Thumma kalla, hii ni msisitizo, yani unatakiwa utunze nadhari yako, uzingatie kwa umakini mkubwa panapofanywa repetition kama hii. Usihesabu kwamba ni unnecessary repetition, yani hiyo ni concentration. Wewe unatakiwa hapo uzingatie kwa umakini kabisa kwamba hili jambo lina madhara, sio zuri. Thumma kalla, kesha komeni tabia hiyo, acheni. Saufa taalamun, karibuni tu hivi mtajua. Waidun ithra waidin, yani haya ni makamio juu ya makamio. Ziyadatan fi zajari wa tahdid, ni nyongeza kwenye yale makemeo ya mwanzo na jinsi Allah alivyokamia, anaongeza tena. Kalla saufa taalamun thumma kalla saufa taalamun, yani saufa taalamuna aqibata takathurikum wa tafakhurikum idha nazala bikumul mautu, karibuni mtajua matokeo ya kujirimbikizia kwenu mali tu hapa duniani bila ya kufanya mambo ya ibada, na matokeo ya kule kujifakharisha kwa hizo mali zenu na high life, maisha ya juu, mtajua matokeo yake idha nazala bikumul mautu, pale mauti yatakapokufikeni. Wa ayantum ahwalahu wa shadaidahu, pale mtakapoona mateso ya mauti na shida zake, mtajua kwamba mmepoteza wakati wenu na haukuwa matumizi ya wakati wenu hayakuwa na faida yoyote. Ndiyo ulikuwa tajiri, lakini sasa ndo nini kuwa wewe tajiri wakati unaenda motoni? Thawabu hata moja huna, umechuma dhambi tupu. Ndiyo ulikuwa mheshimiwa, lakini ndo nini kuwa wewe mheshimiwa mbele ya Mola wako hukufanya la kheri hata moja zaidi ya dhambi? Heshima gani ulionayo? Hata aliyekuumba hukumuheshimu, utakuwaje wewe mheshimiwa? Nani akuheshimu? Duniani utaheshimiwa kweli. Ukishika njia we watu wote wanasimama, shughuli zina sita, zina freeze kwanza, pita bwana mkubwa, sawa. Lakini sasa muda wa kuishi ukisha, haya yote unayaona hayana maana, hukufanya cha maana. Qala Ibn Abbas, mwanawachuoni Abdullah ibn Abbas amesema, kalla saufa taalamun, sivyo hivyo, karibuni mtajua. Ibn Abbas katafsiri maneno haya kwa kusema saufa taalamuna ma yanzilu bikum min aladhabi fil qabri, saufa yenyewe muda mfupi ujao mtajua nini. Mtajua ma yanzilu bikum, kitakachokushukieni, min aladhabi fil qabri, katika adhabu za kaburini. Yani unaishi maisha ya fahari muda wote utakapokuwa hai duniani. Siku ya kwanza tu ukitiwa kaburini, maisha yako ya barzakhi yanakuwa ni maisha mabaya mno. Yani tunaambiwa kwamba kaburi sio kaburi tu kwamba unatiwa mwili wa marehemu.
Lakini kuna mambo yanayojiri kaburini. Kwa hiyo kaburi linaweza likawa imma hufratan min hufari nari au raudhatan min riyadil janna. Kaburi linaweza likawa ni shimo mojawapo miongoni mwa mashimo ya motoni, kwa sababu anayetiwa pale anaadhibiwa maisha yote ya barzakh. Mwili ndiyo ushaoza, lakini mtu, nafsi ya mtu ni roho yake ambayo haifi, haiozi wala haichakai. Utahisi zile adhabu. Mshapata kuota nyewe usingizini ndoto za kutisha, alafu ukiamka jasho linakutoka, pumzi zimepaa juu juu, wakati wewe ndo upo pale umelala, hajakugusa mtu. Na sana itakuwa umelala na mkeo au mumeo, lakini unaota ndoto yenye majanga, maafa, unapapatika huko. Sasa kinachoadhibiwa sio mwili, mwili umerelax pale, lakini matembezi yote, sijui umepaa angani, umefukuzwa na simba, umefukuzwa na nyoka, umeingia shimoni, ndoto za ajabu ajabu. Sasa na mazingira ya barzakhi ndio yako hivyo hivyo, utateseka tu. Kwa hiyo mtafahamu kitakachojiri kwenye maisha yenu ya kaburini kwa adhabu zitakazokuweko hapo kwa muda wote wa mtu atakaoishi barzakhi, na haijulikani ni muda gani. Maanake hata hao watu wa mwanzo akina baba yetu Adam wako barzakhi mpaka leo, kiyama bado. Kwa hiyo na wewe ukifa leo, ukizikwa kesho, kuanzia kesho hatujui hii dunia itakuwepo kwanza kwa muda gani. Wewe uko barzakhi tu, halafu ushayavuruga yale maandalizi ya kukunufaisha pale, huna. Unaishije? Utaishi hivyo ulivyoandaa. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa alladhi kana qabla almauti yabniha, hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuikaa baada ya mauti ila ile ile nyumba ambayo yeye mwenyewe kabla ya mauti alikuwa hapa anaijenga. Yale anayoyafanya ndo anatayarisha atakayoyafikia huko. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, mtu akiijenga nyumba yake ya akhera kwa kheri, makazi yake yatakuwa ni mazuri. Wa in banaha bisharrin, lakini mtu nyumba yake ya akhera akaijenga kwa shari, khaba baniha, aliyeijenga nyumba hiyo kwa shari ataenda patupu. Fa in banaha bikhairin, ikiwa mtu nyumba yake ya kufikia akhera kaijenga kwa kheri, taba maskanuhu, maskani yake yatakuwa ni mazuri, nyumba yake ya kufikia itakuwa ni nzuri. Wa imbanaha bisharrin, ikiwa mtu nyumba yake ya akhera kaijenga kwa shari, kwa amali mbovu, dhambi, khaba baniha, ataenda patupu mjenzi wa nyumba hiyo. Bani ni mjenzi, binau ndo jengo. Sasa wewe uko hapa duniani unayoyafanya yote ndo unatayarisha akhera yako. Muda ukifika wa kwenda huko, hukutengeneza pazuri, utafikia hapo hapo ulipopatengeneza. Kama ni shari ni shari, na kama ni kheri kheri. Unatengeneza mwenyewe mahala pa kufikia. Kwa hiyo atajua mtu kipi kitamfika kwenye adhabu za kaburini kwake. Na mtu kufikwa na saa ya mauti sio muda mrefu, ni muda mfupi tu ujao. Thumma kalla, kesha acheni, komeni. Saufa taalamun, muda mfupi ujao mtajua. Yani fil akhirati, mtajua huko kwenye maisha ya akhira. Idha halla bikumul adhab, itakapokuthibitikieni adhabu, mtafahamu kwamba duniani nilikwenda, lakini nimefanya upuuzi, sikuwa muungwana hata kidogo, nimezembea. Gharama za uzembe wangu sasa zimeniweka pabaya. Utajua huko mbele. Kama sasa hivi hujui, ngoja siku ifike ufumbe jicho. Sasa hivi uko kwenye chumba cha mtihani, unafanya maajabu maajabu yako, hujibu maswali. Invigilator akisema pens down, kalamu chini, hapo ni haramu kujibu swala hata kama jawabu inakuja. Kama unafanya mtihani ukiambiwa muda umeisha, pale ndo jawabu zinakuja haraka haraka. Wakati ulipokuwa muda upo, wewe unatafuna kalamu tu, tafuna kalamu tu. Muda umeisha, ukiambiwa pens down, Ndo sasa jawabu zinakuja, unajaribu hili nalijua, unalijua sasa hivi tena, weka kalamu chini, toka kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo na mtu muda wake wa kuishi duniani ukisha, haongezewi. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna anhu sa'atan wala yastaqdimun, muda wao ukifika hawaongezewi wala hawapunguziwi dakika. Kalla, komeni tabia hiyo ya uzembe, kufanya mambo yasiyo faida na akhera. Lau taalamuna, kama mngekuwa mnajua, bila shaka ndo hamjui manake, lakini lau taalamuna, lau ingelikuwa munajua, mna ilmu, mna ufahamu, ilma liyaqini, ufahamu wa yaqini au elimu ya yaqini. Na hapa tuzingatie kitu kidogo, imezungumzwa lau taalamuna ilma liyaqini, lau mngelikuwa mnafahamu elimu ya yaqini, yaqini ya kitaaluma, mngekuwa mnayo ile yaqini ya kitaaluma tu ingewasaidia. Yaqini ya kitaaluma ni yaqini ndogo. Yaqini ni ufahamu wa jambo kwa 100% ndo yaqini. Yaani jambo nina yakini nalo, nilalijua fika, ndo yaqini. Lakini kwenye dini yaqini imegawika daraja tatu au sehemu tatu. Kwenye dini yaqini ndani ya Qur'ani imezungumzwa yaqini daraja tatu. Yaqini yenyewe ni uhakika wa 100% ndo yaqini, yani jambo na yaqini ndivyo, lakini imegawanyika sehemu tatu hiyo yaqini. Kwenye sura hii zimetajwa mbili katika tatu, moja imetajwa kwenye sura nyingine, sura mbili tofauti. Yaqini mbili zimetajwa hapa kwenye sura hii, Suratu Takathur. Yaqini moja imetajwa kwenye sura mbili tofauti. Nachotaka kujifunza hapa, nachotaka sisi tujifunze ni hizi terminology zilizotumika hapa. Allah kasema ilma al-yaqini. Ilmu tunajua ni ilmu, ni knowledge, kufahamu jambo. Umefahamiana? Na yaqini ni ule uhakika wa 100%. Kwa hiyo nina elimu ya jambo hili kwa 100%. Mwisho wa sura kazungumza aya inayofuata hapo kasema aina al-yaqini. Kwa hiyo ainul yaqin ni yaqini ya pili. Kuna ilmu al-yaqin na ainul yaqini. Mmeiona hiyo? Ni yaqini ya aina ya mbili. Kuna ilmu al-yaqin na kuna ainul yaqin. Ilmu al-yaqin ni yaqini ya kitaaluma, yani elimu yangu au elimu yako inakuwezesha kulifahamu jambo kwa 100% kwa vigezo vya kitaaluma, vya kielimu. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hiyo ndo ilmu al-yaqin. Lakini ainul yaqin ni kubwa zaidi kuliko ilmu al-yaqin, kwa sababu ainul yaqin ni yaqini ya jambo ambalo umelishuhudia kwa macho yako. La taaluma unatumia tu vigezo vya elimu ukalikadiria jambo kwa mujibu wa taaluma liko hivi. Lakini ainul yaqin ni jambo ambalo umelishuhudia kwa macho yako. Hii ni kubwa zaidi kuliko ile yakini ya taaluma. Ya tatu ni haqul yaqin au haqiqatul yaqin, imezungumzwa kwenye Suratul Haqa mwisho, wa innahu la haqul yaqin, na pia imezungumzwa aya mwisho ya Suratul Waqia, idha waqa'atil waqia, iko hiyo wa innahu la haqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Haqul yaqin hii ndo kubwa zaidi kuliko ilmul yaqin na ainul yaqin. Kwa hiyo ya mwanzo ndogo yao ni hii ilmul yaqin, kubwa yake ya kati ni hii ainul yaqin, na haqul yaqin ndo kubwa kuliko zote, ndo yakini nambari moja. Chukua hiyo ufahamu hivyo. Kalla lau taalamuna ilma alyaqini, acheni huo uzembe. Na lau ingelikuwa mnafahamu elimu ya yakini, mngekuwa mna yakini ya kitaaluma tu, msingezembea kiasi hicho.
Lakini hata hiyo elimu ya taaluma hamna, ile yakini ya kitaaluma hamuna. Mngelikuwa mna hiyo tu ambayo ndo ndogo, msingezembea kiasi hicho. Kila mmoja angechunga asema, sitaki matokeo mabaya, siwezi kwenda motoni kwa mambo yanayoepukika. Kila mmoja angefanya, lakini hamfahamu, elimu hamna. Anashindwa mtu kukaa akajifikiria kuanzia alipoanza kuumbwa, wakati hakuwa kitu, akatayarishwa, akatengenezwa mwili wake, kichwa, mikono, mabega, miguu, tumbo, kifua, mkapangiliwa vizuri mishipa ya maji, ya damu, mishipa ya hisia, mishipa ya kukontrol viungo vyake. Yaani wewe kinachokufanya ugeuze shingo yako ukisikia sauti unaitwa ni nini? Ni mpangilio mzuri tu wa mishipa. Umeitwa Juma, wewe unageuka, unajua aliyeniita yuko huku. Kilichokufahamisha ni nini? Kilichokuwezesha wewe kuzungushia huku kichwa nini? Yaani umeandaliwa wewe, halafu hata humfahamu aliyekuandaa hivyo. Halafu kuna vitu tangu ulipoumbwa vinafanya kazi mwilini mwako, kama moyo una pampu tu damu siku zote, haujachoka, na siku ukichoka umekwisha. Una pampu tu, inaenda mwilini, inatumika, inarudi, inasafishwa, inaenda tena. Tangu ulipoumbiwa macho, we unaangalia tu vitu ukafurahi kwa unavyovipenda, lakini unamsahau aliyekupa hivyo vitu. Unasikiliza vitu unavyostarehe navyo kwa masikio yako, unamsahau aliyekupa hivyo vitu. Ilitegemewa kuanzia siku mtu anapata akili yake ajifahamu, mimi makhluq, nimeumbwa na hivi nilivyo vizuri, viungo vyangu vinafanya kazi na vingine havijachoka, havijasita, yani bado ninashughulikiwa, ninahudumiwa. Ilipaswa umfahamu anayekupa huduma, umshukuru na umthamini. Lakini hata maarifa hayo mtu hana, anajiona vile alivyo tu, na akili na pesa na hivi, anajiona hapo tu. Sasa ndo anasema kiufundi kabisa, lau taalamuna ilma alyaqini, mngelikuwa mnafahamu, munauelewa wa ile yakini ya kitaaluma tu, kwamba mtu aliyesoma anafahamu jambo kwa sababu ya ufahamu wake wa kielimu. Sasa ufahamu wake wa kielimu unamwezesha kujua mambo fulani fulani. Kama mngekuwa mna uwezo huo tu msingezembea nyinyi, lakini wajinga. Ndio maana hapa Sheikh asema li farati jahlihim, kwa sababu ya ujinga wao uliopitiliza. Ujinga ni kutokufahamu mambo, ni ignorance, sijui, sielewi, sifahamu. Kama mngekuwa mnajua msingezembea. Irtadau, zindukeni. Wanzajaru, na mugombeke au mkatazike, komeni. Falau alimtum alilma alhaqiqi, kama mngelikuwa mnafahamu ufahamu wa uhakika, alladhi, ufahamu ambao la shaka fihi, hauna shaka ndani yake. Mambo mengi mnayapotezea ya akhera, mnasema si kweli, na madam si kweli tunadanganyana tu, unafanya utakavyo. Mngelikuwa mna elimu ya uhakika wa mambo mnayoambiwa, elimu ambayo haina shaka wala mtiraa wala ile kigugumizi, tia toa, hii kweli si kweli, inamkinika hii au haimkiniki. Elimu kama mngekuwa mnayo ya uhakika. Waljawabu au wajawabu, jawabu ya hilo swali lau, jawabu yake, jawabu ya lau hapa mahdhufun, haikuandikwa, imebaki hivyo tu. Lau taalamuna ilma alyaqini, mngekuwa nyinyi mnajua elimu ya yaqini, halafu hapa kusemwa kitu, manake msingezembea, msingefanya mchezo. Kila mmoja angejituma katika dunia yake kujenga akhera yake, kwa sababu ana uhakika ndo anakokwenda na matayarisho ya huko anayafanya mwenyewe hapa. Asingepoteza muda, angejituma kutengeneza akhera yake, lakini hajui.
Mpumbavu, mjinga. Innahu kana dhaluman jahula, binadamu tu ndo kiumbe dhalimu kupita kiasi na mjinga kupita maelezo. Kwa hiyo jawabu ya lau mahdhufun haipo kimaandishi, liqasdi tahwili, kwa sababu ya kukusudia kumpeleka mtu katika kiwango cha kwamba aogope, atahadhari. Sijui mnafahamu kumwambia mtu maneno nusu, mengine ukambakishia. Kwa mfano, mtoto wako kafanya makosa nyumbani, akajua baba akinikamata atanipiga au atanipa adhabu yoyote ile, akakimbia. Na wewe ukasema ah, kuku wangu mwenyewe manati ya nini, atarudi tu yule. Lakini wewe ukamwambia nikikutia mkononi, alafu usimwambie tena, ushampa wakati mgumu. Hasa akijua baba mkali anaweza kufanya hili au hili au hili au hili, lakini we nenda, we si mjanja, nenda nikikushika, alafu ukanyamaza. Yani ushampa wakati mgumu. Hata sasa sijui nikimbie nende kwa shangazi, lakini kwa shangazi anakujua atakuja tu huyu, au shangazi atanirejesha, sijui nifanye hivi, maana kweli yule akinishika yule hapa hapatoshi. Kwa hiyo hii ndo maana yake. Mngekuwa mnajua elimu hasa ya yakini, alafu ikaachwa hapo, we mwenyewe ujaze tena palipobaki. Kama ngekuwa ninajua ingekuwaje? Liqasdi tahwili, hiyo wewe ikutishe, ni lugha ambayo inakufanya wewe utishike. Yani maana yake lau ariftum dhalika, kama mngelijua ili mnaloambiwa, lama alhakum takathuru bidunia, musingecheza mkapoteza wakati wenu kwa kujirimbikizia mafao ya dunia peke yake. An taati llahi, kujikumbizia mafao ya dunia peke yake kukakuachisheni nafasi ya kumtii Mola wenu. Kama mngekuwa mnajua msingefanya uzembe huo, ndo maana yake. Sasa kwa mtu atakayekuwa kagombeka hapa, katishika, anatakiwa ajikontrol mwenyewe, atumie wakati wake kwa ajili ya faida yake ya duniani, kwa sababu yupo papo hapo, atengeneze mazingira katika utekelezaji wa mambo yake, atengeneze na faida ya akhera. Kila unalolifanya lazima liwe lina dual purpose au dual target, upate dunia yako papo hapo, upate na akhera yako. Kama mngekuwa mna elimu ya yakini, msingelizembea mkafanya mambo kwa ajili ya dunia, mkadharau kumtii Allah kwa ajili ya manufaa ya akhera. Wala ma khudi'tum bini'ami dunia, wala msingehadaishwa msingezubaishwa na neema za dunia, an ahwali al-akhira, mkasahau adhabu za akhera na mashaka yake. Yaani wewe unaona ukishakuwa tajiri duniani ndo kila kitu, siku ukifumba jicho utajiri haukusaidii chochote. Mngekuwa mna elimu ya kujua kwa upana haya mambo, msingelifanya uzembe kama huo wa kukusanya dunia mkadharau mateso na adhabu za akhera, wa shadaidiha, na shida zake akhera, msingepuuza. Kama qala sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, lau taalamuna ma a'lamu. Siku moja Mtume alikuwa na masahaba wake akawapa speech, wengine ikawachukua ile speech ufahamu wake, wakawa wanafurahi wanacheka, lakini Mtume alikuwa yuko serious, anawaambia mambo ambayo ni muhimu sana kwa wakati huo. Wao wakawa wamefurahi wanacheka. Akawaambia, lau taalamuna ma a'lamu, wallahi ingelikuwa nyinyi mnafahamu ninayoyafahamu mimi, ingelikuwa nyinyi mnayafahamu yale ninayoyafahamu mimi, la dhahiktum qalilan, hapa duniani mngelicheka muda mdogo sana, wala bakaitum kathira, na muda mwingi mngekuwa mnalia tu, lakini hamjui kitu kiasi mcheke. Lau taalamuna ma a'lamu, ingekuwa na nyinyi mnayajua ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan, Ni muda mdogo sana ndo mngecheka hapa duniani. Wala bakaitum kathira, lakini mngelikuwa mnatumia muda mwingi kulia, mungelia sana na mkacheka kidogo. Lakini kwa sababu hamjui kiasi, mfanye hivyo. Qala fi tashili, amesema mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili. Mwandishi wa tafsiri hiyo amesema kwenye tafsiri yake kwenye aya hii, wa jawabu lau, jawabu ya lau hiyo, lau taalamuna ilma alyaqini, ikaachwa hapo. Huyu bwana aliandika tafsiri hiyo anasema jawabu lau mahdhufun, imeondoshwa kimaandishi, haikuandikwa hapa, ingelikuwaje? Takdiruhu, lakini ukisoma ukizingatia, inakadiriwa jawabu yake iwe hivi: lau taalamuna, ingelikuwa mnajua, lazdajartum, mungeligombeka hivi mkigombwa. Wastaadadtum lilakhira, mngelitumia wakati wenu kufanya maandalizi ya akhira, mngelikuwa mnajua. Kama mngelikuwa mnajua elimu ya yakini, mngeligombeka kwenye hivi mnavyogombwa, na mngelitumia wakati wenu kufanya maandalizi kwa ajili ya akhira yenu. Lakini hamjui, mpo mpo tu, mara mpirani, masaa kadhaa yanapotea, na kwa utamu wa mpira mtu anakwenda mapema awahi siti, la asiri inapita, yeye keshawahi kiwanjani, ndo imetoka hiyo. Maasi wengi wanolipa hata hiyo kulipa baada ya kutoka, imetoka hiyo. Anasema nikiswali la asiri kabisa, nikiingia sipati pa kukaa, au nitakosa tiketi, au kwa sababu nyingine yoyote. Jinsi ilivyokuwa dunia yao tamu, basi hata yale ya wajibu ya faradhi yanawapita hivi hivi. Anawahi mapema, la asiri inampita, magharibi ndo kwanza pale gemu ndo inaishia, anatoka pale kafurahi, hata anasahau kama kuna faradhi ya sala. Mwingine siku ya Ijumaa idarani kwake ndo anatayarisha kikao cha kiutendaji. Ijumaa inapita hivi hivi, haijulikani kama ni faradhi. Alimradi kwa dunia ilivyonoga, akhera haina nafasi nyoyoni mwa watu. Vile vipaumbele vya kiibada au vya kidini wao wamevitoa katika umuhimu wake. Elimu na maarifa ya vitu vijavyo vya akhera hawana. Wangelikuwa wana elimu ya uhakika wasingefanya uzembe kama huu, wangelijua kila jambo kulipa haki yake. Wa innama hudhifa, na huyu bwana naye kasema imeondoshwa jawabu, haikuwekwa kimaandishi, liqasdi tahwili, kwa ajili ya angalau mtu atishike mwenyewe, awe anajiuliza, atoe yeye jawabu itakuwaje. Ndio imeachwa hivyo hivyo. Kama una akili wewe usome hapo. Fayaqdiru samiu, kwa uslubu huu wa uandishi, msikiaji wa haya maneno atakuwa anao uwezo, anaweza adhamu ma yakhturu bibalihi, kutoa jawabu kubwa zaidi katika jawabu ambazo zitazalishwa na akili yake mwenyewe. Mngekuwa mnajua, basi wewe jawabu zitakuja nyingi hapo, utachagua moja utakayoipenda kwa akili yako mwenyewe ya kuzaliwa. Kakaulihi taala, kama mfano mwingine kwenye kauli yake Allah aliyosema, walau tara idh wuqifu ala nari, akaiacha hapo, alafu akazungumza mambo mengine. Walau tara, kama ungeliweza kuona we sasa hivi, idh wuqifu ala nari, watu watakapokuwa wamesimamishwa karibu wataingizwa motoni. Moto ndo huo na wao wako hapa, washahukumiwa hapa, wakitoka hapa ndo wanaingizwa humo. Ingelikuwa unaweza kuona sasa hivi hali yao pale ikoje, na hapa wewe mwenyewe akili yako itakujia, utapata jawabu nyingi tu, utachagua moja au mbili utakazoziona wewe ni muhimu. Mtu kaishi duniani na matao, alikuwa na pesa, maisha mazuri, mtu maarufu, kiongozi na kila kitu, halafu kaondoka hapa kwa vigezo vya akhera, Hakustahiki kwenda peponi na kahukumiwa aende motoni. Sasa hali yake kabla hajaingizwa umo motoni, hali yao watu wa aina hii, ingelikuwa sasa hivi uwezekano wa wewe kuona, ungewaona wamesimamishwa hapo wanataka watiwe motoni, halafu haikuendelezwa, haikuwekwa kwenye maandishi. Sasa wewe kadiria, mtu huyu kahukumiwa aende jela, pale mahakamani inasomwa ruling, hali yake huyu mtu inakuwaje? Unahukumiwa kwenda jela miaka 60, na pengine hapo anahukumiwa na miaka 51, miaka 60 akaishi jela. Sasa anakuambiwa akafungwa maisha. Unaona eh? Hali yake inakuwaje? Utakadiria mwenyewe au utajaza mwenyewe. Au kahukumiwa jela, kahukumiwa mahakamani adhabu ya kifo kwenye nchi ambayo anajua kifo kinatekelezwa, inasomwa ile hukumu, huyu kahukumiwa death sentence. Hali yake inakuwaje huyu mtu? Kwa hiyo huu ni utaratibu wa Kiqur'ani, na kwa sababu walioletewa wana akili, umewekwa hivyo kwa sababu utaratibu huu unasaidia kwa mtu mwenye akili yake timamu. Walau tara idh uqifu ala nari, ungeliwaona wewe watu wamesimamishwa kwenye ukingo wa moto, ndo wanataka kuingizwa humo, halafu yanazungumzwa maneno mengine, haiendelezwi hii mada. Hiyo ni aya ya 27 kwenye sura ya 6, Suratul An'am. Watalalamika hao wataomba hao, wakati huku walikuwa wanaambiwa waombe, hawataki. Wameambiwa wajiandae, wakakataa. Muda wote ukawapita, hawakujiandaa na akhera yao. Sasa uzembe wao, wanakwenda kusomewa hukumu yao, nyinyi ni watu wa motoni. Sikiliza watakavyolalamika. Latarawunna aljahima, aya imeendelea kusema mtauona moto wa jahim. Leo mnaona kama ni vitu vya kuagulia, vitu vya kubunibuni, lakini wallahi moto upo na mtauona. Latarawunna aljahima, wallahi mtauona moto wa jahim. Yani maana yake, uqsimu, ninaapa, wa uakidu, na ninatia maneno yangu nguvu, yani ninaongea kwa msisitizo, bi annakum satushahiduna aljahima ayanan wa yaqinan. Ninazungumza kwa msisitizo kwamba leo mnabisha hakuna moto, mnakataa hakuna adhabu, lakini wallahi mtaushuhudia kwa macho yenu moto wa jahim. Uqsimu, ninaapa, wa uakidu, na ninazungumza kwa msisitizo, bi annakum satushahiduna aljahima, kwamba nyinyi mtaushuhudia moto wa jahim. Ayanan, tena kwa macho yenu. Mtaambiwa hadhihi naru lati kuntum bihi tukadhibun, huu ndo moto ambao duniani muda wote mlioishi mlikuwa mnapinga, mnakadhibisha. Moto ndo huu. Afasihrun hadha am antum la tubsirun, je, huu ni uchawi? Yani hichi mnachoona hapa mbele ya macho yenu kiini macho, au hamuoni kuwa huu ni moto kweli? Yani watu wataambiwa hivyo akhera hivyo, wale waliosimamishwa wanataka kuingizwa humo. Afasihrun hadha, hapa mmefanyiwa kiini macho kuwa huu sio moto, japokuwa machoni mnaona moto, kama yale maigizo ya sinema. Naona mtu kakatwa kichwa kimeanguka kule, miaka miwili ijayo anaakti mchezo mwingine yule yule. Sasa kile kichwa kiliungwa kafufuka, dege limeripuka. Wale wapumbavu kwamba wachome moto tu madege yao, ni vitu vya kuigiza. Sasa labda na mtu hapa duniani anaona akaambiwa kuna moto uko hivi, aona labda kama maigizo vile. Kwa hiyo siku ya kuja kuushuhudia ataambiwa hayo maneno, hadhihi naru, huu ndio moto, alladhi kuntum biha tukadhibuna, ambao nyinyi duniani mlikuwa mnapinga, haupo, ndo huu. Afasihrun hadha, je, huu uchawi? Mnahisi kama mmefanyiwa kiini macho hivi, mazingira mazinga umbwe.
Ama antum la tubsirun, au hamuoni kuwa huu ni moto? Islauha, sasa leo mmehukumiwa muingie humu, ngieni. Islauha, ngieni kwenye huu moto. Fasbiru au la tasbiru, humu mkivumilia kijana dume, mkijikaza sawa, msivumilie mkaona mulie mpige kelele sawa, lakini humu ndo mtakamoingia. Kwa nini mnaingia humu? Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo ndo siku ya malipo na mnalipwa kile ambacho duniani ndicho mlichokifanya. Matokeo ya kazi zenu mlizofanya duniani yanakupelekeni muingie humu. Kwa hiyo mtaushuhudia huo moto kwa macho yenu na mtathibitisha kwa yakini, hasa ile hakul yaqini ndo mtakuwa mnaihisi nyinyi leo. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni Ulusi amesema, hadha jawabu qasamin mudmari, hii ndo jawabu ya kiapo ambacho kilichokusudiwa, kilichodhamiriwa. Akada bihi alwaid, ametilia nguvu Allah makamio yake. Washadda bihi atahdid, pia akaweka uzito kwenye makemeo yake aliyowakemea watu. Wa awdaha bihi ma andharuhu baada ibhamihi tafkhiman. Hapa mwisho ndo Allah kaja kufungua, kuweka wazi kile ambacho huko nyuma bado alikuwa kakifumba kakifumba kakifumba, hajakidhihirisha. Amekuja kukitaja huku mwisho tafkhiman, kuonyesha tafkhim, yani msisitizo, katia mkazo. Wallahi latarawunna aljahima, ni sawa sawa na kusema wallahi moto wa jahim leo mnapinga haupo, mnaona kama ni maigizo, lakini wallahi mtauona kwa macho yenu moto wa jahim. Thumma, kesha sio kuuona tu, latarawunnaha aina alyaqini, mtaushuhudia kwa jicho, kwa yakini ya jicho lenu. Vile wakiambiwa hadhihi naru, moto ndo huu, na wao ndo wako hapo na wanauona moto ndio huu. Thumma latarawunnaha aina alyaqini, mutauona moto wa jahim kwa yakini ya jicho lenu, yani jicho lenu wenyewe litashuhudia huu moto. Thumma latarawunnaha, kesha mtauona huo moto, ru'yatan haqiqiya, kuuona kwa uhakika, bimushahadati alainiya, kwa kushuhudia kwa macho yenu. Mtawekwa mahala ulipo huo moto, muambiwe moto wenyewe ndo huu ambao duniani mlikuwa mnakanusha haupo, ndo huu. Qala fil bahri, mufassir mwingine aliandika tafsiri ya Al-Bahru Al-Muhit kwenye aya hii amesema kwenye tafsiri yake, zada taukid biqaulihi, Allah amezidisha taukid, enhancement, amezidisha taukidi kwa kutumia maneno aina alyaqini, wakati mwanzo kasema ilma alyaqini. Aina alyaqini nafyan litawahumi almajazi. Taukidi hii inafuta mtu asije akatuhumu kwamba pamezungumzwa lugha ya majazi, yani anazungumza vitu seriously, sio vitu vya kufikiria fikiria. Nafyan litawahumi almajazi fi ruyati alula, aliporudia maneno haya anafuta kwamba kuona kwenyewe ni kuona kwa kukadiria kadiria, kwenye kule kuona kwa mwanzo alikosema ilma alyaqini, alivyosema thumma lataraunaha aina alyaqini, kesha mtauona huo moto kwa yakini ya kushuhudia kwa macho yenu. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kesha mtakwenda kuulizwa siku hiyo, siku ya Kiyama, kuhusiana na neema nyingi alizokuneemesheni nazo Mola wenu. Thumma, kesha, latusalunna, wallahi mtakwenda kuulizwa, yaumaidhin, siku hiyo ya kurudi kwa Mola wenu, mtakwenda kuulizwa ani naimi, kuhusiana na neema mlizoneemeshwa nazo, vipi mlizitumia. Thumma latusalunna fil akhirah, kisha mtakwenda kuulizwa huko akhira, an naimi dunia, kuhusu hizi neema za dunia. Leo unafurahi, una enjoy na neema zako, alafu unazimisuse, unatumia vibaya. Kuna siku ya kwenda kuhojiwa, sasa nilikuneemesha neema hii, uliitumiaje? Maswali ambayo jawabu zake atajibu muhusika mwenyewe anayeulizwa, na kila mtu ataulizwa. Minal amni wasiha, neema ni nyingi, kama kuishi kwenye mazingira ya amani, hukubughudhiwa na mtu. Wengine wakifanya ibada, ibada zinawagharimu, wanateswa, wengine wameuawa kwa sababu ya kumwabudu Mungu mmoja. Wewe uko mahala hubughudhiwi kuingia msikitini, hukutaka kuingia bure, hamna kiingilio, hukutaka kuingia. Watu wanakaa wanasoma, wapate elimu, waongeze maarifa ya dini yao, wewe ukaona sio dili, ulienda kusoma mambo mengine, uganga, kwa sababu uganga una pesa. Siku hizi kila mtu anataka awe mganga, watoto wanauza dawa misikitini humu, maarifa ya dini yake hamna. Kwa hiyo utakwenda kuulizwa kuhusu neema, neema mbalimbali, minal amni, kama ulipokuwa unaishi kuna mazingira ya amani tu, hakukuwa na fujo. Wasiha, au siha ya mwili, Mola wako kakujalia umeishi na afya njema kabisa, hukuitumia vizuri. Wasaira ma yutaladhadhu bihi min mat'amin wa mashrabin, na vitu vingine ambavyo mtu alikuwa anaenjoy navyo katika vyakula, vinywaji, wa markabin, vipando, wa mafrashin, sehemu za kulala. Mtu anakaa kwenye nyumba yake ya fahari, analala kwenye boksi, kitanda cha 8 kwa 8, mpaka wanacheza mjificho na mkewe juu ya kitanda. Na kila siku dunia ikenda kuna maajabu tu. Zamani mtu analala kitanda chake cha kamba, alhamdulillah. Mlango wa nyumba yake kumbesa, loki yake jiti tulinawekwa hivi basi, mbwa tu asiingie ndani. Lakini siku hizi kila siku mambo mapya mapya. Mtakwenda kuulizwa kuhusu hizo neema. Mmeneemeshwa, halafu efficiency kwenye utumishi wenu ikawa mbovu, ilikuwaje? Sasa kuna vitu vya kumalizia darsa yetu. Tumesema hizi yaqini, yaqini, kuna ainul yaqin, kuna ilmul yaqin, kuna ainul yaqin, na nyingine iko mahala pengine haqul yaqin. Hii yaqini ni ufahamu wa jambo kwa 100%, ndio yaqini. Kama ile alivyosema wabil akhirati hum yuqinun, waumini wote wacha Mungu wana yaqini na maisha ya akhera. Kwa hivyo wapo duniani, lakini wanayaandaa maisha hayo, wana yaqini, wana uhakika yapo, na wanajua hapa ndipo yanapoandaliwa. Kwa hiyo wanajituma kuandaa akhera yao wacha Mungu. Sasa kwa mifano ya kawaida, mifano ya kimazingira, ilmu yaqini tumesema ndo yaqini ndogo. Kubwa yake ni ainul yaqini ya kushuhudia kwa macho, na kubwa zaidi ya kwanza ni haqul yaqini. Mfano, tuchukulie nyumba fulani imeungua moto, halafu muhusika katika wahusika wa nyumba hiyo au ndugu jamaa wa watu wanaokaa kwenye nyumba hiyo kafikishiwa taarifa, bwana, unayo yaliyotokea? Ah, sina. Nyumba ya fulani bwana imewaka moto saa 8 ya usiku, hamkutoka kitu. Na wengine wafikishaji taarifa wanatia chumvi. Umenifahamu eh? Taarifa inakuja kwa mtu, nyumba imeungua saa 8 ya usiku, moto, hamkutoka kitu. Sasa yakini ya kielimu hapa inakujia kwamba saa 8 ya usiku watakuwa wenyewe wamelala, ndiyo eh? Na kama imewaka nyumba nzima na lugha hamkutoka kitu, wote wamekufa na mali zao zote zimeteketea.
Elimu yako inakupelekea wewe ufahamu hivyo, ndiyo sio? Nyumba imewaka saa 8 ya usiku, taarifa inasema hamkutoka kitu. Ina maana watu na vitu vilivyokuwemo vimeteketea. Ni ufahamu wa sahihi, kwa sababu kweli saa 8 ya usiku watu wenyewe wamelala, hamkutoka kitu, bimaana waliokuwemo pia wameteketea. Lakini sasa huyo aliyepewa taarifa atatoka na vilio au hakulia, anatoka na huzuni, majonzi, aende kwenye eneo la tukio. Akifika pale, si anashuhudia kwa macho yake? Pale ndo atapata yakini kubwa zaidi kuliko ile ya elimu. Anaweza akawaona wahusika wote wa nyumba wako pale, wamekusanyana, wanalia, bimaana hawakufa. Atakuta na baadhi ya vitu viliwahi kuokolewa, friji liko pale, TV waliwahi kuitoa, naona, lakini vingine kweli vimeteketea. Ina maana taarifa ya awali ingawaje ilifahamika sawa, haitokuwa sawa kuliko ya aliyeshuhudia. Kwa hiyo yakini ya kitaaluma imempa mtu picha nyingine, yakini ya kushuhudia ainul yaqin imempa mtu kitu chengine. Mmeona tofauti yake? Kwa hiyo hii ya kushuhudia ni kubwa zaidi, kwa sababu kaja eneo la tukio, kajiridhisha, kaona kwa macho yake. Yeye atakapotoa taarifa hatotoa kama ile ya awali. Asema ile ya awali sio kweli, mimi mwenyewe nimekwenda eneo la tukio, watu wa nyumba hiyo wote wazima waliwahi kutoka na baadhi ya vitu vyao viliokolewa. Hii ndo ainul yaqini. Ni yaqini kwa sababu aliyetoa taarifa hili jambo kalishuhudia kwa jicho lake. Kwa hiyo hii ni kubwa kuliko ile ya kusimuliwa ukaweka makadirio ya elimu yako tu mwenyewe. Na haqul yaqin hii ni kubwa zaidi kwa sababu hii mtu anai experience mwenyewe. Utasikia tu nyumba imeungua moto, gari limeungua moto, mnyama kaungua moto, lakini ukiungua wewe mwenyewe, wewe utasimulia vizuri zaidi machungu ya kuungua, ndio eh? Ile ndo inakuwa haqul yaqini, haqiqatul yaqini. Moto unauma hivi na hivi na hivi, kuliko kuona mtu anaungua, bado hujapata yakini ya uhakika ya kule kuungua na kuungua unayemuona. Uungue wewe, wewe ndo utakuwa msimuliaji mzuri zaidi. Umefahamu eh? Kwa hiyo hii haqul yaqin ndo yaqini top kabisa, ingawaje zote ni uhakika wa 100%, lakini pia kuna daraja zake, inatofautiana yaqini. Ilmul yaqin ni kutumia vigezo vya kitaaluma vya kiufahamu. Ainul yaqin ni kitu ambacho msimuliaji kashuhudia kwa jicho lake, ana yakini ya kushuhudia. Haqiqatul yaqin ni mtu ambaye ka experience mwenyewe jambo analolisimulia mwenyewe, kali experience hilo jambo, kama wanavyosema Waswahili, aisifuye mvua imemnyea, anajua. Kwa hiyo inshallah tuishie hapo, ila kama ada turejee tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Kalla, acheni tabia hiyo, sivyo hivyo. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua. Thumma kalla, kesha sivyo hivyo. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua. Kalla, komeni kufanya hivyo. Lau taalamuna ilma alyaqin, kama mngekuwa mnajua elimu ya yaqini, msingepumbaa, msingezembea, mkaacha kufanya vitu vya muhimu kwa kushughulika na vitu ambavyo havina umuhimu wa kudumu. Latarauna aljahim, wallahi moto wa jahimu mtauona, mtauona moto wa jahimu. Thumma latarawunaha aina alyaqin, kisha mtauona kwa yakini ya jicho lenu, yani mtashuhudia kwa macho yenu. Thumma latusalunna yauma idhin, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo, ani naim, kuhusiana na neema za Allah alizowaneemesha. Vipi mlitumia neema zake? Kwa hiyo wengi tunatumia neema alafu tunashindwa hata kushukuru, hata kusema asante, Hata kusema alhamdulillahi hapasemwi kitu. Mtu anatoka na pirika zake anakwenda kwenye dining table, kishawekewa msosi, hata bismillahi hasemi. Anatoka huko na miunzi yake fyu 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 fyu, akifika pale kafungua hotpot kajiwekea msosi anapiga tu. Hapasemwi bismillahi wala akimaliza hasemi alhamdulillah. Huyo Allah kabisa hana mahusiano naye, yuko mwenyewe tu kivyake. Halafu huyu ndo atayarishe nini kwa akhera yake? Mambo yote yanajifanyia kienyeji yenyeji tu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, au anasema nje huko? Fikiria mtu ana swali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.